Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, Mungu anatuita tuache njia za dhambi na kurudi kwake. Basi tumuombe neema ya kutubu kweli makosa yetu. Baba mwenye huruma na Mungu mpole kuliko wote, unataka mkosefu aishi wala asife katika dhambi zake. Tusaidie sisi watu wako tuache makosa yetu na kukugeukia wewe peke yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Tusikilize somo la tafakari. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ya Mathayo sura ya 24, sura ya 13 aya ya 24 na kuendelea. Akawasimulia mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba lake. Lakini watu walipolala usingizi, adui yake akaja akapanda ndago katika ngano akaenda zake. Miche ilipomea na kuchanua, ndago pia zikaonekana. Hapo watumishi wa mwenye shamba wakamwendea na kumwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika shamba lako? Basi umepata wapi ndago? Akawaambia, adui amefanya haya. Watumishi wake wakamuuliza, Je, wataka twende tukazikusanye? Wataka twende kuzikusanya? Akasema, la sivyo, msije mkang'oa ndago pamoja, msije mkang'oa ngano pamoja na ndago mnavyotaka kukusanya. Acheni mbegu zote mbili zikue pamoja mpaka wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunaji, kusanyeni kwanza ndago, mkazifunge matita matita na kuzichoma moto, na kisha hapo kusanyeni ngano ghalani mwangu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Keti kwa dakika moja. Ndugu zangu, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tuko katika mwishoni mwa maandalizi ya safari yetu katika kongamano la vijana, ambapo tutakutana na Baba Mtakatifu ambaye ni halifa wa Mtume Petro, yule ambaye Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani na kabla ya kurudi kwa Baba alikabidhi vyote mikononi mwake, maana ya kanisa zima alikabidhi mikononi mwake. Hivyo mimi na wewe tumepata fursa ya kuweza kushiriki safari hiyo. Kwangu mimi naona ni safari moja ya pekee sana kuliko hata zile hija za kawaida. Baba ameeleza kama hija, na wewe jua mimi tunaenda kwenye nchi zile takatifu, tunaona matukio sehemu mbalimbali za kihistoria. Kweli tunaneemeka kiimani, lakini hii ni ya kipekee zaidi, sio ya kwenda kutembea tutaangalia hapa. Ikitokea basi ni fursa ya pekee, lakini tunaenda kukutana na Baba Mtakatifu, kusali, kupata baraka kutoka kwake. Kwa hiyo ni kitu cha pekee sana ambacho ni kikubwa, hivyo hakihitaji sisi twende kikawaida kawaida. Kama Baba Mtakatifu alivyosema pale mwanzo, kama amechukua ile injili ya jana Jumapili kwamba magugu na ngano, hapo ametaja ndago, ndago ni magugu, kwamba kumbe katika mioyo yetu au katika maisha yetu au katika kanisa viko vitu viwili ndani mwetu. Kuna wema na kuna ubaya. Na hapo.
Kwa hiyo wale wa dhambi sasa wakapata fursa ya kuchangamana. Yesu aliwavuta karibu kuwaunganisha wote, tusiwatenge. Kwa hiyo na katika maisha yetu hivyo hivyo, kuna wema na ubaya. Hakuna mtu ambaye ni mkamilifu 100%. Hakuna mtu ambaye ni mbaya 100%. Wala huwezi ukachora mstari ukasema sasa nyie wa huku ndio watakatifu na ninyi wa huku ndio wadhambi. Daima utakuta katika kundi la hao ambao unafikiri ni wadhambi wanayo mema, hata hao ambao utafikiri ni watakatifu sana wanayo mapungufu. Kwa hiyo kumbe cha muhimu ni kuzama ndani ya mioyo yetu, kuangalia tuna magugu kiasi gani na kuyachomoa yale magugu ili iweze kubaki ngano njema ndani mwetu. Kumbe tunapoenda huko, niombe kila mmoja wetu, hii nafasi nzuri na ya pekee kwangu mimi na hata kwako, sasa hivi tunapoingia katika sakramenti ya kitubio, ili basi tukienda huko tuhakikishe kwamba magugu yetu tumeyatoa. Hatuendi kule kutalii, tunaenda kusali, tunaenda kukutana na neema ya Mungu na baraka za Mungu. Kumbe tangu mwanzo wa safari yetu basi tutangulie na neema hiyo. Nimesikia jana Baba Mtakatifu alisali kwa ajili ya kuombea mahujaji wote ambao watasafiri kuelekea huko katika hilo kongamano la vijana. Kumbe ni safari yenye nguvu kabisa ya kipekee, basi tuitumie vizuri. Kwa hiyo nimwalike kila mmoja wetu sasa aweze kujiachilia mbele ya neema ya Mungu, akubali kwamba anayo magugu ndani mwake ambayo anatakiwa kuyatoa, anazo ndago ndani mwake ambazo anatakiwa kuzitoa, ili basi safari yetu iweze kuwa njema. Tunapofika huko katika hali hiyo ya usafi, hata ukisali misa, ukapokea Ekaristi, ukashiriki mambo mengine mengi katika hali ya neema, basi kwa hakika tutapata baraka hiyo. Hivyo tumwendee Kristo aliyekuja kwa ajili ya sisi ambao ni wadhaifu, wenye dhambi, aweze kutupokea na tujalie huruma yake na msamaha wa dhambi ili tuweze kuwa wakamilifu. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tusimame. Ndugu zangu, tufikirie wema wa Mungu Baba yetu na tukiri dhambi zetu ili tuweze kupewa msamaha kwa huruma yake. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu.
Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Kristo Mwokozi wetu ndiye hutuombea kwa Baba. Kwa unyenyekevu tumwombe atusamehe dhambi zetu na kututakasa na kila uovu. Ee Bwana wetu Yesu Kristo, ulitumwa kuwatangazia maskini habari njema na kuwaponya wanaotubu dhambi zao. Ee Bwana, utuhurumie. Tuitikie.
Ee Bwana,
Wewe ulikuja kuwaita wakosefu, sio wenye haki. Ee Bwana, utuhurumie.
Ee Bwana, utuhurumie.
Ulimsamehe dhambi nyingi yule mwanamke aliyekuonyesha upendo mkubwa. Ee Bwana, utuhurumie.
Ee Bwana, utuhurumie.
Ulikuwa rafiki wa watoza ushuru na watenda dhambi. Ee Bwana, unihurumie.
Ee Bwana, unihurumie.
Ulimfanya Zakayo atubu na kuanza maisha mapya. Ee Bwana, unihurumie.
Ee Bwana, unihurumie.
Ulimwahidia mahali pema peponi mwizi aliyetubu. Ee Bwana, unihurumie.
Ee Bwana,
Ukituombea. Ee Bwana, unihurumie.
Ee Bwana, unihurumie.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Mungu Mwenyezi, unatusaidia kushinda udhaifu wetu. Tunakuomba utuponyeshe kwa nguvu zako, nasi tutafurahia kuishi maisha ya kupendezayo wewe, Baba yetu mwema. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Basi tunaweza kuketi sasa tayari kwa sakramenti ya kitubio. Naomba tupande tuliopo.